Lakini Chama cha Mapinduzi kinatafuta ustawi sasa, kuona ya kwamba kamati za shule zinapanga bei ya mchango wa chakula ambayo inaendana na mazingira halisi ya kipato cha wazazi. Kwa hivyo kamati za shule hatutapenda sana, japokuwa sijasema lipo hapa, hatutapenda sana zigeuze michango hii ambayo inanuia kuwaboreshea watoto mazingira ya kusoma shuleni kwa maana ya chakula iwe ni kichaka cha kufanyia mambo yao. Hapana. Sisi tuna support tu kwamba watoto wale shuleni kwa bei ambazo watazipanga wazazi ambazo zitaendana na mazingira halisi ya utafutaji wao wa kipato. Sasa mimi leo nimekuja nitawachangia shilingi 100,000.
Samia oye! Samia oye! CCM safi! Safi! Mwenyekiti wetu safi!
Safi! Hata tukisema tu CCM oye! Oye! CCM oye! Oye! Kwa hiyo leo tutawachangia 100,000 ambayo mimi sikutaka kubeba vitu maana sijui matumizi yenu. Naweza nikabeba mafuta kumbe hapo. Kwa hivyo hiyo 100,000 itawasaidieni kununua vitu. Kuna mahindi, kuna mchele na kadhalika. Najua hapo kwenye 100,000 mnaweza mkapata gunia moja la mahindi na debe moja la mchele. Hapo vipi? Hapo vipi? Si mtasoma vizuri? Ndio. Lakini niwaahidi, kwa sababu pia mimi ni mwenyekiti wa vijana na chipukizi, na nyie ni chipukizi na vijana. Kwa sababu nilisoma hapa, nitajitahidi niongee na wenzangu ambao tulisoma kipindi hicho. Tuje tuwatembelee sasa rasmi, tutakusanya michango alafu tutawasiliana na uongozi wa shule, tutakuja kuwaona. Lakini tutaendelea kuwasiliana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya mkoa. Kuna mwenyekiti anaitwa baba yetu Mwalunenge, tumpigie makofi. Tutawasiliana. Lakini tutawasiliana na mjumbe wa halmashauri kuu ndugu Ndele Jailos Mwaselela, tumpigie makofi. Tutawasiliana na viongozi wa wilaya akiwepo mwenyekiti wetu Sebastian Hakimu Mwalupindi. Tutawasiliana pia na mheshimiwa mbunge ndugu Oran Manase Njeza. Hawa wote nitakwenda kuwaambia kwamba kuna haja na hoja ya kuendelea kuhamasisha vijana wetu waendelee kula chakula shuleni ili bongo zao zichakate vizuri maarifa wanayopewa na walimu na ufaulu wao upande.